Watu wanamzungumzia Doctor of Football Khalid Aucho Stars.
Dokta
Doctor of Football.
Football ipi? Yaani Aucho ndio doctor wa football.
Ndo daktari wa mpira.
Eh? Ukimzungumzia Khalid Aucho ni kiungo ambaye, yani ili tumseme Aucho ni kiungo bora, kuna watu lazima tuwachukue tuwaweke na Aucho. Ukimchukua Jonas Gerard Mkude ukamweka na Aucho, utasema Aucho ni kiungo bora. Kwa nini?
Kati ya Khalid Aucho na Deborah Fernandez, lakini wakati huo huo pia ukawa umemgusia Aucho na Nungunungu Jonas Gerard Mkude.
Ubora wa Khalid Aucho utaonekana ukimweka Aucho na Mkude, kwa sababu Mkude ni nungunungu, yani maana yake nungunungu anajikatia kaji eneo kake, ukija anachanua miba tu, lakini sio mtu ambaye ni mtu wa heka heka. Ukimzungumzia Aucho ni aina ya kiungo mkabaji ambaye ana uzito mkubwa, sio mnyumbulifu, akimbii, anasubiri mali ije watu waondoke. Kwa Aucho anategemea mfumo wa timu mbebe. Maana yake ukimpanga Aucho namba 8 umeua timu. Ukimzungumzia Debora Fernandes Mavambo unamzungumzia kiungo mchezeshaji ama kiungo mkabaji ambaye ana vitu vyote ambavyo midfielder anatakiwa kuwa navyo. Ni kiungo ambaye ana spidi, ni kiungo ambaye anakaba katika mazingira anakata umeme, lakini anaanzisha mashambulizi. Ni kiungo ambaye ni master wa kucheza na beki na kucheza na viungo wa juu. Ndo kiungo mkabaji ambaye akicheza namba 6 anapiga pasi nyingi zaidi ya kiungo namba 8 namba 10. Akicheza namba 8 ndo kiungo ambaye anapiga mashuti mengi kuliko striker. Unaona barabara kiungo kama huyo. Kwa kwenye ligi ya Tanzania ukimzungumzia kama Debora Fernandes Mavambo inabidi kwanza tumwache kama alivyo.
Asifananishwe manake.
Hawezi utamfananisha na nani sasa ndugu yangu? Sio hawa kina Aucho, yani viungo wote toka mpira unaanza kuchezwa Tanzania kina Patrick Mafisango marehemu. Hakuna mtu anaingia hapa. Lakini ukimzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua ni aina ya playmaker kwenye timu ambao yani ana speed, ana power, ana shoot, ana assist, anapiga chenga. Yani yule Konde Boy, mchukue Konde Boy mtie na Chama sehemu hii mmoja tuondoke. Tumeni ya Simba season hii ndio hawa watu wawili hao, 90% wanakwenda kuibeba timu. Na ndio maana ukiniuliza mimi leo hii kwamba MVP wa NBC nitakwambia mimi ni Jean Charles.
Ni kwa maana msimu huu ambao umeanza.
Season ambayo imeanza hii ni yeye.
Mbona kama mapema sana?
Mbili ana assist ngapi? Assist 4.
4 goli 1.
Assist 4 goli 1. Kama unashinda magoli 4 kwenye mechi ya Premier League, anafunga goli 1 na assist 3. Wewe mtu unamzungumziaje kwa kawaida kawaida?
Ila si mapema sana, wengine wanakwambia baba moto wa kifuu.
Sasa mtu akifuka kwani ameanza kuonyesha uwezo leo?
Sasa unajua mazingira, kila mtu ana namna yake. Wanasema hata Max na alikuja hivi akachanganya, kuna muda akapoa kidogo akaja akaamka tena.
Kaka, unazungumzia wachezaji ambao hawajakulia kwenye misingi ya soka.
Kwa hiyo cheza huwa
Ukimzungumzia Jean Charles hata shule ya A hiyo hajaenda. Ana miaka 7 kwenye shule ya mpira. Anapoteaje huyu mtu sasa? Eh? Amekuwa MVP kwenye ligi ambayo ina wachezaji wengi ambao wameenda Ulaya. Kwa nini asiwe professional? Misingi yote ya mpira anaijua. Ni msimu ambao tunakwenda kumkabidhi sasa ile heshima. Ndo msimu ambao Tanzania tunatoa MVP ambaye ana vigezo vyote vya kuwa mchezaji bora.
kwani msimu uliopita hakuwa na vigezo?
Hivi kwa akili ya kawaida labda atoke mgeni Ulaya aje, bwana MVP ni Aziz Ki, atakuelewa? Tulimpa Aziz Ki MVP kwa sababu hatukuwa na wachezaji bora zaidi yake.
Kwa hiyo kumbe kwa msimu uliopita
Yaani kwenye hakuna lazima atapatikana bora kwa sababu wote si hamna.
mwenye afadhali.
Tutaangalia mwenye afadhali pale. Sawa, hata kwenye ajali kuna muda wote mmeumia, wote ni majeruhi, lakini kuna mmoja atasaidia wenzake.
Mwenye afadhali.
Ukimzungumzia Aziz Ki season iliyopita hakufanya kitu. Ni kiungo ambaye muda wote anavizia juu afunge. Wewe mpira ule una wapi?
Kumbe anavizia.
Alikuwa anacheza namba ngapi msimu uliopita Aziz Ki?
Namba 10, sometimes kidogo anakuja winga kidogo.
Aziz Ki timu ikiwa na mpira unamkuta namba 9 pale. Kiungo huyu. Tunakupa tuzo ya MVP kama kiungo ama kama striker. Umeelewa? Maana yake ni tuzo ambayo timu yake waliamua kumtengenezea. Kwa hiyo tulimpa Aziz Ki kwa sababu hatukuwa na mchezaji bora. Lakini mimi huwezi ukaniambia kwamba labda unipe vigezo vya MVP, ukanitajia kisu nikakubali. Kwa season hii tuna mchezaji ambaye ni full package. Kiungo anatakiwa atengeneze zaidi kuliko kufunga. Ukishaona kiungo ana magoli mengi kuliko assist, yani unajua huyo kiungo ni mchoyo, anacheza mpira kwa maslahi yake binafsi. Maana yake ile Yanga kama labda wasingepambana kitimu wengine, ya timu isingeambulia kitu. Kwa Aziz Ki alibebwa na wenzake. Striker anatakiwa afunge zaidi kuliko kwa assist. Umeelewa?
Kupata?
Na ndio maana Ateba alivyokuwa Yusuf Alja anacheza kama namba 10.
Na ndio maana aka-assist sana kuliko kufunga.
Kwa kazi yake kwa kama mimi si namba 10 si kiungo. Yaani mimi ni striker lakini mwalimu ananipanga kwenye eneo la kiungo. Nafanyaje? Natafuta, namwekea striker, natupia, tunaondoka kati.
Kwa hiyo alikuwa anatekeleza yale majukumu mama ya ile namba 10.
Haswa. Na ndio maana hata golikipa leo hii watu baada ya kuona Aishi Manula ni golikipa bora zaidi wakaja na Diarra. Hoja ya kwanza ya Diarra ni sweeper. Jukumu la kwanza la golikipa ni nini?
Ni kuzuia, kulinda lango.
Save. Mambo kupiga pasi wachiwe na ni viungo. Kwa sweeper
Sasa ndo mpira wa modern football.
Modern football lipi ndugu yangu? Yaani kuna mpira ambao umeanzishwa juzi, utawala wa Diarra.
Mpira la kisasa.
Mpira wa kisasa Barcelona aliucheza. Ulipigwa mpira Barcelona pale. Mpira kwetu football kweli, mpira biriani. Victor Valdes alikuwa anapiga pasi. Alikuwa anapiga pasi Valdes. Lakini angalia mpira ambao Barcelona 2006 mpaka 2012 13 mpira ambao alipiga Barcelona.
Mpira mkubwa.
Sasa ile ndo modern football.
So hii kwa kipa lazima ajue kupiga pasi.
Kipa apige pasi ndo mpira.
Au kumbe huu ndio mambo mengine tu haya.
Hizi ni hoja ambazo watu ambao wameshindwa.
Kumbe haina haja.
Haina haja. Wewe kumsikia nani Guardiola anasema nami golikipa wangu ni sweeper. Au Jurgen Klopp.
Muhimu usifungwe. Muhimu usifungwe.
Golikipa kazi yake kwanza ni save. Uwezo wako golini upoje? Kwani yule golikipa wa Argentina yule
Martinez.
Martinez anapiga pasi yule?
Wewe ukipiga goli anapangua.
Angalia World Cup alichokifanya Kolo Muani dakika ya mwisho. Anaicheza inaenda kule.
The best save.
Manuel Neuer anapiga pasi. Oliver Kahn alikuwa apigi pasi. Ikija amecheza imeondoka, ikija amechukua ametulia chini.
Kwa hiyo ndio maana Onana anafungwa sana.
Unaona Maniu? Ndio maswipa ambao wanatuambia sisi kwamba golikipa anatamani akiwa na mpira aweke chini apige. Sio jukumu lake hilo. Angalia dakika ambazo alicheza nani Aishi Manula mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Angalia dakika ambazo amecheza golikipa nani Djigui Diarra season hii. Wewe niambie golikipa bora golikipa yupi pale? Mwangalie golikipa Musa Kamara Spider-Man.
Spider.
Alafu mwangalie Diarra uniambie nani golikipa bora hapo. Sawa. Mwangalie Alisari mechi ya Tanzania dhidi ya Ethiopia. Naambie nani bora? Kwa hiyo swala la sweeper ni watu wametafuta kajieneo kakujificha ili wajitetee. Lakini golikipa kazi yake kwanza ni save. Hakuna kipa anapewa tuzo kwa sababu kapiga sana mpira chini. Sikapiga pasi nyingi Diarra, mbona hajapewa tuzo bora na kombe sikachukua? Kwa sababu kwenye save Diarra ni chujio.
Kwenye save?
Diarra ni chujio. Kafungwa mpaka na Freddy Michael pale. Sasa yani kuzungumzia kwenye save Diarra, ukipiga kamba pale, wewe mtemi vizuri kwa sababu hefu. Ni sawa sawa na majukumu ya namba 9. Ukishakuwa namba 7, namba 9, namba 11. Yaani wewe pigo lazima ufunge. Kwani mimi nikuulize, kwa nini Ronaldo na Messi mpaka leo kuna mjadala kwamba nani bora? Yaani watu mpaka leo hawaelewi.
Kwa sababu kwenye kutupia pale.
Kwa sababu ukiniambia Messi ni bora kachukua World Cup, Ronaldo anafunga. Ukija kwamba bwana kigezo ni World Cup, Garnacho na World Cup. Kwa nini bora kuliko Ronaldo? Lakini bato yao inabakia kwamba hao watu wote ni wafumania nyavu. Tofauti kwamba Ronaldo yupo juu, Messi anapiga chenga zaidi. Kwa hiyo hata kwenye mpira ukiwa kiungo mkabaji, aya sawa, twende toto foot na ni modern football au sio? Kiungo mkabaji wa kisasa anachezaje? Anakaa kwenye mduara nani katikati ya uwanja?
Hawezi kukaa anafanya nini hapo?
Viungo wanafanyaje?
Sasa ile si falsafa ya kocha.
Falsafa ya kocha.
Modern football wings anapangwa namba 8. Wewe si mpira wa kizamani yani Namba yote.
Wanasema inverted winger kidogo.
Angeingia namba 10, namba 9. Yaani winga namba 8.
Anaifinyia kwa ndani fulani hivi.
Hakuna kitu kama hicho ndugu yangu. Mpira kila nafasi ina maeneo yake. 7, 9, 11. Sawa. Namba 7, namba 9, namba 11. Yaani eneo ambalo katikati ya uwanja halina mbadala ila lina pacha ni eneo hili. Ni center back kwenye eneo la namba 5 pale. Kwenye mpira 7, 9, 11, 8, 10, 6, 4, 2, 3. Umeelewa? Ili upate pacha wa namba 5 tunakwenda kwamba wings 7 11. Halafu unaenda namba 10 na namba 8. Sawa? Tuna namba 10, 9 na 10. Tunakuja namba 6 na namba 8. Halafu kuja 4 5 2 3. Na ndio maana Simba season hii kaka tumekamilisha kila idara.
Yaani kwa maana kwamba msimu huu hatutosikia kisingizio chochote.
Kisingizio msimu huu ambacho utakachokisikia wewe ni kwamba Simba anabebwa. Hakuna kingine utakachokisikia wewe.